Mwaminifu tena anatenda mema. Karibu ndani ya nukuu ya matumaini majira ya asubuhi. Mathew Ndeva ndilo jina langu, Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, radio inayokuwa kwa kasi sana duniani. Wema wake na fadhili zake Bwana zimetulinda, zimetutunza na tumetuhifadhi kufika majira haya ya asubuhi. Naamini hata licha ya kuwa pengine usiku wako umekuwa na changamoto za hapa na pale, lakini kunapokucha na jua linapochomoza hivi, baraka zi pamoja na wewe na neema ya Mungu inakulinda na kutunza na kubariki maisha yako. Kila hatua ya miguu yako itakapokanyaga siku hii, tunaitangazia baraka za Mungu, na tunapoteka anga ya baraka za Mungu kwa ajili ya siku hii, siku ya ushuhuda, tunapomshuhudia Mungu mema na baraka ambazo ametutendea tangu hapo awali. TBT, na ni siku nzuri kabisa, Thursday ya baraka tena ya kuinuliwa kabisa. Ndani ya nukuu ya matumaini tuna mambo mazuri ambayo tumeandaa kwa ajili yako, na ni makala mema kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya kutiana moyo kwa safari na siku zijazo, na tena kuangalia jinsi Mungu ametusaidia na kutusaidia na kutupigania mahali ambapo tumetoka. Tena mbali naye nasema zaidi ya yote, asanteni nyote mnaosimama na kituo hiki kimaombi, na zaidi ya yote kifedha. Kile mnachotuma kichache kwetu tunasema abarikiwe Mungu na awabariki sana na aibariki kazi ya mikono yenu. 45 61 46 8 ndiyo till number ya Radio Fortune Africa. 45 61 46 8 ndiyo till number ya Radio Fortune Africa. Tumia till number hiyo na itakuwa ni baraka sana. Tuma, tutuma, tuma kupitia mitandao yote inayotuma fedha. Usichoke na Mungu atakubariki sana. Maana tunatamani kuvuka na kufika FM. Maana mitandao ya kijamii yote tumetamba na tunashukuru Mungu, na neema inapoendelea kuwa nasi tunasema Bwana anapotubariki tunakushirikisha kwa baraka hizi, maono na ndoto tulionayo, tuvuke pamoja kuingia FM na baraka zitakuwa pamoja nasi. Nukuu ya matumaini asubuhi njema kabisa. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana amekuwa tumaini lake. Bwana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uendao na mizizi yake ukiri na kuingia ndani ya mito, na siku zote mti ule huwa na maji. Hakuna siku ambaye utakauka wala jani lake kupoteza ubichi wake. Siku zote jani lile litakuwa bichi tena zuri la kupendeza. Hata wakati wa uchache wa mvua litakuwa linazaa matunda, tena matunda yake yatakiri na kuwatunza wengi wakati wao wote. Amebarikiwa mtu afanyaye Bwana kuwa tegemeo na kimbilio lake. Katika nukuu, siku zote za ukame hawatakuwa na shaka, maana watakuwa na mzizi ulio ndani ya mto, na watakuwa matawi yao yanamea siku zote na kuwa makubwa tena mabichi siku zote. Siku zote watakuwa na matunda. Je, katika nukuu, matumaini yako yote unampa nani? Tegemeo lako ni nani? Kimbilio lako ni nani? Na wakati wako wa mateso unamkimbilia nani? Ndiyo, katika nukuu tunakuja na jambo hili, mfanye Bwana kuwa tegemeo na kimbilio siku zote katika hisia zako, mawazo na njia zako zote. Utakapomtanguliza Mungu, mambo yote yatakuwa shwari. Tazama Musa katika habari za neno la Mungu. Musa anasema hatuwezi ondoka hapa pasipo wewe, hatuwezi toka hapa pasipo uwepo wako, lazima Bwana uende nasi. Je, katika safari zako zote unamtanguliza nani? Ni nani anayekuwa tangulio na wewe unamfuata yeye? Ndio tumekuja katika nukuu kwa majira ya asubuhi ya kwamba mfanye Bwana kuwa tegemeo lako, kimbilio na tena nguzo yako. Wakati wa ukame atanyesha mvua, na hata kama mvua haitanyesha, tunasema katika maandiko ya kwamba kwa harufu ya maji mti ule utachipuka tena, kwa harufu ya maji mti ule utasimama tena. Katika nukuu, je, ni nani unayemtegemea? Maandiko yamesema kwamba anayemtegemea mwanadamu na kufanya mwanadamu kuwa kingo yake, basi amezipoteza baraka. Lakini atakayemtegemea Mungu na kufanya Mungu kuwa kimbilio na baraka zake, basi atazipokea zile baraka. Natamani katika habari za nukuu ya matumaini, mfanye Bwana kuwa kimbilio, tegemeo na tena kuwa tegemeo la kila siku. Hata kama vitu vimekwama kwa leo, tuna kesho. Hata kama leo vitu vyetu vinateleza, kuna kesho. Hata kama leo tumepoteza, kuna kesho. Kila wakati twasema hivi katika nukuu, kuwa na matumaini ya kesho. Usikate tamaa, usirejee nyuma, ya kwamba jikaze, tutafika, tuendako tutafaulu, tutavuka. Hata Israeli wana ushuhuda wa kutosha ya kwamba Bwana anaweza vusha watu mahali pasipokuwa na daraja, mahali pasipokuwa na njia anaweza weka njia na wafike salama waendako. Basi usihofu lolote, wala usifie kiwango cha kuvunjika moyo, Kuona umebaki peke yako. Katika upekee huo Mungu yu pamoja nawe, atakusaidia katika hatua zako na kukuhifadhi popote uendapo. Na ndiyo nukuu ya matumaini asubuhi ya leo. Mathew Ndeva ndilo jina langu, Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, redio inayekuwa kwa kasi sana duniani. Tunasema asante. Bwana akulinda kutunze popote ulipo unapoendelea kutuombea. Tunasema asanteni kwa maombi yenyu, pia asanteni kwa msaada na sadaka ambayo mnasimama na kituo hiki. Katika neema ya Mungu, maono tulionaye na ndoto itatimia tu, na Bwana atatuvusha, tutafika FM. Ndio tunasema 45 61 46 8. Nambari hizo ninakupa kwa sababu gani? Ili unapopata neema ya kutosha na unapopata kichache, simama na maono yetu na Mungu atakubariki sana. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Tumia tu mitandao yote inayotuma fedha, zitafika kwetu na itakuwa ni baraka sana. Uwe na mchana mwema uliobarikiwa na siku iliyoinuliwa zaidi. Mfanye Bwana kuwa tegemeo na kimbilio katika maisha yako siku zote. Asante na shalom.